Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba suala la umoja wa taifa kando na gharama ya maisha ni mojawapo ya maswala ambayo maseneta wanatarajia kwamba yataangaziwa na Rais William Ruto wakati ambapo atahutubia mabunge yote mawili wiki ijayo.
Na maseneta hao ambao wamezungumza katika kikao cha mafunzo kwa maseneta Naivasha leo walijadiliana maswala kadhaa yakiwemo madeni ya kaunti pamoja na mahusiano ya vyombo vya habari.
Ibrahim Karanja yuko huko Naivasha, hii hapa taarifa yake.
Rais William Ruto anapotarajiwa kuhutubia kikao cha pamoja cha bunge wiki ijayo, maseneta wana imani si haba, haswa kupitia matarajio yao kwa rais.
We know that most of the budget is left to the national government, whereas most of the services are rendered at the county level. These are some of the issues that we know the president will pronounce himself.
Expectation is for the president to address the ravaging drought situation in the country, which has affected 20 out of 23 counties in the ASALs, and 10 out of those 20 being in alarm stage.
Kwamba rais pia aweze kugusa mambo ya uchumi ndani ya Kenya, kuhusikana na, ukiangalia sana sasa tumekuwa na madeni, madeni yamekuwa mengi mpaka yamefika koo.
Maseneta hao waliozungumza Naivasha katika kikao cha mafunzo kuhusu majukumu yao, aidha wamekuwa na kauli kinzani kuhusu mbinu inayotumia serikali kupunguza gharama ya maisha, ikiwemo mbolea ya bei nafuu.
The way he went about the subsidized fertilizer was wrong. It's a public procurement. We needed to know who is being procured and from where.
Awali katika kikao hicho, muungano wa wafanyabiashara binafsi ulilalamikia hatua ya serikali ya kaunti kukwepa kulipa madeni, haswa kila anapoingia mamlakani gavana mpya.
Prompt Payment Bill 2021, thank you so much, Senate, for helping us pass this, but it got a setback from the National Assembly. Help us discuss with the National Assembly to get it back, because this is where our businesses are dying and our small businesses, when they cannot get paid, both by the government but also by private sector.
And I believe the Fourth Senate will be able to build on that to make sure that there's a structured manner in which pending bills are paid.
Kikao hiki cha maseneta kinakamilika kesho, maseneta wakiwa sasa tayari kwa ufunguzi rasmi wiki ijayo, ambako Rais William Ruto anatarajiwa kuhutubia vikao vya pamoja vya bunge la kitaifa na seneti siku ya Alhamis wiki ijayo.
I can tell you that we have a very solid unit in the name of the Senate that is well equipped. They know now their mandate, they know their functions, and they're ready to hit the road running.
Ibrahim Karanja, NTV.